Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anoktemtatu mkutano zote matatu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, kwa sasa taarifa kubwa ambayo inakwenda sambaa kwa mitandao ni mwanadada Fantana. Mwanadada ambaye kiukweli tunaweza kusema kwamba ameamua kutake headlines kwenye mitandao ya kijamii hasa East Africa, in Tanzania, Kenya, Uganda. Mambo ni hatari kweli kweli, yani mambo yametaradadi, yani kila kupita ni Fantana. Lakini bado wanasema kwamba watu Fantana pia ameamua kutumia kama fursa hii kujipatia followers, kwa sababu most watu wengi tulikuwa tumfahamu, walikuwa wanafahamika sawa, wanadai kwamba kidogo kwao ni familia ambayo ni ya kitajiri, lakini pia ni familia ambayo ni ya kisomi, yani familia yao wamesoma kwelikweli, wako vizuri, wazazi wake wako vizuri sana. Umeona sasa, kiukweli sasa hivi ni mtu ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii hasa ukanda wetu huu wa East Africa. Na hapa bana leo watu wameamua kuja kumshindanisha pamoja na mwana Zuchu. Mwanadada Zuchu wanasema kwamba hata kama angekuwa, hata kama mimi, wanakuambia hata kama ni wewe jamani, Zuchu pamoja na huyu mwanadada Fantana, lazima tu ungeamua kumchukua huyu mwanadada Fantana kwa sababu ni mzuri sana. Umechukua picha ya mwanadada Zuchu ambayo kidogo ukiangalia Zuchu tunasema kwamba ni mdada ambaye hajaongeza ongeza mambo mengi kwenye mwili wake, manake ni mtu ambaye yuko natural, hajafanya surgery yoyote. Ni mwanadada pia ambaye hajafanya vitu vya ajabu, makorombezo mengi kwenye mwili wake, eza kuongeza shape au kufanya nini. Zuchu hajafanya mambo hizo. Sasa kama hajafanya mambo hizo, watu wanasema kwamba Zuchu ndio sababu imepelekea Diamond Platnumz akaamua kumwacha na kuwa ameenda kwa yule mwanadada Fantana. Ukweli ni kwamba Diamond Platnumz na yule dada Fantana wanasema wameshazaga mwana, na watu wanasema kwamba wamezaga mwana kwelikweli. Ndio maana hata Zari amelipuka na kuanza kutukana matusi mazito mpaka kufikia hatua kwamba Diamond, kama vipi, kama una mind basi nenda mahakamani. Yani sasa hivi nimesha ku cancel out, sikutaki tena. Yani yale mazoea ambayo nilikuwa nakuheshimu, nilikuwa nakuonyesha na kukaribisha kwangu kama nini, kama mzazi mwenzangu, naona sasa umefikia hatua wewe mwenyewe umeamua kutoya taka. Kwa hiyo ni bora tuka cancel mahusiano ya kipuuzi haya ambayo yalikuwa yanaendelea kati yangu na wewe, kwa sababu inaonekana bado unatembea na watu ambao ni watoto wadogo afu wananivunjia heshima. Watoto na miaka 20 na kitu alafu unatembea nao unanivunjia heshima mimi, unaweza kunidhalilisha, unaniongea, inakuwa sio poa. Ni bora ukani pause, yani ukanitoka kwenye midomo yako ili uendelee na mambo yako ya kipuzi ambayo unayafanya, lakini mimi sikubaliani na wewe kabisa kwa vitu vyote ambavyo unavifanya. Sasa wamekuja waja bana hapa akaposti picha ya mtoto Zuchu, lakini pia picha ya Fantana. Ukimwangalia Fantana kweli ni mtoto mashallah, tunasema yani amebarikiwa, ana shape kama lote, yani ana nyama nyama nyingi. Watu wanakuambia ni surgery, lakini yeye mwanadada huyu ambaye ni Fantana anakuambia hajafanya surgery yoyote. Ndio maana hata kwenye ile kile kichambo ambacho alimrushia mwanadada Zari anasema kwamba yeye kama yeye hajafanya surgery, yani yeye kama yeye hajafanya surgery yoyote, kwa sababu Zari ndo anafanya surgery ili aweze kufanania shape kama ya mwanadada Fantana, lakini yeye kama yeye huyu dada huyu hajafanya surgery ya aina yoyote ile. Kwa hiyo itakuwa ni natural mtoto jamani, wapo wa hivyo. Tatizo letu sisi sasa hivi tunaamini kwamba wanawake wengi wenye mashape wanakuwa wamefanya surgery, lakini kuna wengine wengi tu ambao hawajafanya surgery na wana mwili mzuri wa kuvutia kweli kweli. Kwa hiyo mimi na acha niishi na mimi na msemo kwamba Fantana hajafanya surgery, ila tu watu mnamuonea wivu. Wewe hapa sasa kwamba alulue alulue jamani, halafu akakaa kimya. Wasema hapo sasa ndio uchague mwenyewe ucheze na Mungu au Manchester City. Mwanamke ndo huyo sasa, yani ni Zuchu pamoja na Fantana. Wewe ndo uchague nani unaenda kwa yupi. Sema kama mtu hana kalio mzabue. Wasema Zuchu mashine wewe, acha hiyo minyama ya nini. Wasema hajafuata makalio bwana, akapenda kifua. Alisikika Mpemba moja akiongea kwamba Zuchu yeye mwenyewe aliimba kwenye wimbo wake kwamba mwanaume hajafuata makalio ila amenipendea kifua. Manake watu wakasema kwamba labda kifua kidogo manake matiti madogo. Wengine wanasema kama ni kifua anatunza siri, yani manake ni mtu ambaye anavumilia vitu vingi, ni mtu ambaye anatunza siri nyingi sana. Ndio maana mwanamume akasema kwamba mimi nakupenda wewe kwa sababu wewe ni mtunza siri wangu. Wasema na bado Zuchu atasema hajui Diamond hapo amefuata nini. Wasema tusio na nyama tunapata shida kwelikweli. Wasema hapa hata mimi wakili msomi nimeshindwa kumtetea wateja wangu alulue. Mimi nimeshindwa kumtetea Zuchu. Diamond hana kosa lolote, bora aendelee tu kuzagamua hii mali. Wasema hata kama ningekuwa ni mimi ningekubali lawama, huwezi kuacha msambwanda kama huo unenda kwa Zuchu. Kiukweli never, siwezi, Mungu anisamee tu. Wasema jamani, shepu na sura huwa zina uzito kwenye mahusiano, tabia tutapangana tuko baadaye, lakini Zuchu nampa pole sana, nampa pole kwa kweli. Wasema Sister Bernard Zuchu, ila binadamu jamani, kila mtu ana uzuri wake, ila sasa ndo hivyo. Diamond Platnumz ameona shepu akabidi amwache huyu mwanamke. Jamani, shepu na sura ni vitu vya muhimu sana kwenye mahusiano. Jamani, tuacheni maneno maneno. Wasema kwamba Zuchu popote alipo namuonea huruma, pole sana. Pole sana kwa kweli. Diamond amemfanyia kitu kibaya mno. Wasema tumchangie Zuchu harakati za kwenda Uturuki na yeye akafanye surgery. Wasema huku mtandaoni tunachekelea tu, lakini unaweza kuta Zuu anaweza kufanya kitu kibaya, pole pole yake unayoyapitia yote. Wasema ndio mweke picha ambayo yupo basi, yuko kama pasi. Jamani, sijapenda. Zuchu ni mzuri hivyo hivyo na umbo lake ni zuri, ila nyie wenye tamaa za kijinga mnaotamani wanawake wenye mili mikubwa ndio mnamdharau Zuchu. Simba amesema ndio kila alichomwambia moyo huenda mbio. Jina alisikika hajafata makalio, amekipendea kifua. Nataka ndondoa dondoa. Haya sasa kiko wapi? Dondosha like hapa twende pamoja. Wasemani Zuchu huyu sema ndio hivyo aliyefunzwa na mamae, atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu wenyewe ndo Diamond sasa. Yaani amekutana na mtu ambaye ameshashindikana kwenye kila engo. Diamond Platnumz anamuumiza Zuchu tu, maskini wa Mungu. Wala hampendi kwa chochote. Yaani ni basi tu wanasukuma siku. Ila Diamond Platnumz kwa kweli umemkosea sana Zuhura, umemkosea sana Zuchu. Kwani kama ni kosa basi naomba umsamehe, lakini mimi naamini Zuchu alikuwa anakupenda kwelikweli, ila wewe sasa umeamua kumuumiza. Nadhani anajuta kukufahamu katika maisha yake yote. Unaweza kwamba Zuchu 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 tunakuita mara tatu. Huyo mwanaume ulikuwa unajidai mwanzoni ukihisi umepata mwanaume kweli. Ona sasa anachokufanyia, mambo ya ajabu tu. Yaani inaumiza mpaka nahisi ungekuwa mdogo wangu tungekuwa tunalia pamoja jamani. Tungekuwa tunalia pamoja. Mimi nakupenda sana Zuchu mdogo wangu. Pole